Haya, pole kwa jamaa wa familia hiyo. Tukisonga mbele ni kwamba jumbe za amani na umoja zilitolewa wakati wa sherehe za Jumapili ya Matawi za mwaka huu, huku viongozi wa kidini wakitoa wito kwa wanasiasa kuepuka kutoa matamshi yasiyofaa wakati huu wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Viongozi wa kidini pia wanawahimiza Wakenya kujiepusha na wanasiasa wanaotoa matamshi ya chuki wakati wa kampeni zao. Mwanahabari wetu Purity Museo anatueleza zaidi.
Jumapili ya Matawi, Wakenya wengi waliungana na waumini wengine kote duniani kuadhimisha siku hii. Wataalamu wa mambo ya dini wanasema Yesu Kristo siku hii ndiyo aliingia Yerusalemu akishangiliwa yapata zaidi ya miaka 2000 iliyopita kama mfalme wa amani. Katika kanisa la All Saints Cathedral, askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Jackson Ole Sapit alisema kama Yesu Kristo alivyotoa maisha yake ili kuwaokoa wenye dhambi bila kutarajia chochote, ndivyo wanasiasa wanaowania nyadhifa mbalimbali kwenye uchaguzi ujao wanavyopasa kufanya.
You cannot win or gain anything by insulting one another. You can win a lot by showing Kenyans what you can be able to teach, to do for them, other than howling an abusive word to your opponent. It will not help.
Na nĩ ũndũ wa ngumo ya Ngai na kĩririkano kĩa baba.
Na katika kanisa la Katoliki la St Anne Muthure, kaunti ya Kiambu, Father Paul Muiga aliongoza sherehe hizo zilizomalizika kwa misa.
We should all remember that the donkey that carried Christ was a very ordinary donkey. Listen to me, church. If you want to become special, if you want to become respected, kuwa mwathani.
Na katika kanisa la St Mary's Ngure ACK vilevile katika kaunti ya Kiambu, Askofu Charles Muturi pia alihubiri ujumbe wa amani wakati huu wa msimu wa uchaguzi.
Wakati huu ambapo tunaelekea uchaguzi, tunaitwa ili kuwa mfano mwema kama Wakristo, ili kama Kristo alivyokubatia unyenyekevu katika maisha yake, pia sisi katika mambo yote ambayo tunafanya, tusifanye mambo ili kuleta migawano katika wakati huu wa uchaguzi, bali tuweze kushirikiana vema, tuweze kuhubiri amani na ili tuwe na uchaguzi ambao utaleta maendeleo katika nchi yetu.
Katika kaunti ya Embu, waumini wa parokia kanisa Katoliki la Our Lady of Assumption, Askofu Charles Muturi aliongoza ibada ya kuliombea taifa hili wakati huu linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu.
To have peace at this time of Easter, to love one another, to share what we have with those who do not have, and to go back to God so that those tribes and those communities that are fighting, they embrace peace.
Jumapili ya Mtende huadhimishwa na madhehebu mbalimbali ya Wakristo wakiwemo Wakatoliki, Waanglikana na Methodist na huashiria mwanzo wa wiki takatifu ya Pasaka. Purity Museo, Darubini Wikendi.